Endelea kuitangaza vema ligi kuu yetu na hilo ni jambo kubwa kwetu. Kwa hiyo niseme tu kwa niaba ya bodi ya ligi tunaipongeza sana Simba Sports Club kwa hatua hiyo. Ni chombo cha klabu. Bodi ya ligi ni ya klabu. Kwa hiyo kama klabu inafanya vizuri kimataifa, kwanza ni kama vile sisi tunafanya vizuri moja kwa moja.
Ligi kuu.
Yes. Simba wanaitangaza ligi kuu ya NBC sasa hivi. Wakienda kucheza kokote, ikiulizwa hiyo timu inatoka ligi gani, utaambiwa ni ligi kuu ya NBC pale Tanzania. Kwa hiyo tayari kwa faida kubwa sana hiyo kwamba tunatangazwa vema huko nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kuna nafasi hizi nne za kushiriki michuano ya kimataifa. Nafasi hizi hazigawiwi tu kwa upendeleo kwamba tunafikiria tu basi tuwape Tanzania au tunafikiria tu tuwape Kenya. Hapana, zinatokana na points ambazo zinakusanywa na klabu zinaposhiriki michuano hii ya kimataifa. Kwa hiyo timu ya nchi yako inapozidi kwenda mbele kwenye michuano hii, inazidi kukusanya alama nyingi, ndizo zinazotuhakikishia sisi kuendelea kupata nafasi ya kuwakilishwa na klabu nne, kwa maana mbili klabu bingwa, mbili shirikisho. Kwa hiyo hiyo ni faida nyingine kubwa sana. Lakini ukisikia ligi fulani inashika, kwa mfano ligi kuu ya Tanzania sasa hizi inashika nafasi ya 10 kwa ubora Afrika, si ndio? Inashika nafasi ya 62 kwa ubora duniani. Performance ya timu zake zinaposhiriki michuano, si ndio, ya kimataifa inachangia kwa kiwango kikubwa. Kwa hizo ni faida tatu ambazo sisi kama bodi ya ligi tunazipata kwa klabu ya Simba kuendelea kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo tunaomba hata timu zitakazopata nafasi ya kushiriki michuano hii msimu ujao, tutaendelea kuziombea ili zifanye nyingi, zifanye vizuri zaidi, tuzidi kujikita kwenye zile timu ambazo, kwenye zile nchi ambazo zina uhakika wa kuwakilishwa na timu nne kwenye michuano ya kimataifa. Nimekutolea mfano hapa, nimekwambia ushiriki bora wa timu kwenye michuano ya kimataifa ni moja kati ya vitu vinavyotangaza ubora wa ligi husika. Yeah. Lakini ubora wa ligi hata kama Simba akiwa anashiriki vema vipi huko, watu wanapigana, uendeshaji mbovu, timu zingine zinaamua tu zinagomea mechi, hamwezi kuwa na ligi bora. Kwa hiyo kuna hilo, lakini pia uendeshaji wa ligi. Ligi inaendeshwa vipi? Wewe sasa hivi tangu msimu umeanza, umewahi kusikia kuna mechi imevunjika? Kuna mechi imevunjika, mechi zote zinachezwa vizuri, zinaisha. Kwa hiyo mambo mengi juu ya uendeshaji yana mchango pia kwenye kuona ubora wa ligi husika. Kwa hiyo kuna swala la uendeshaji, lakini pia kuna swala la timu zile zinazopata nafasi ya kwenda kushiriki kimataifa, zinafanyaje huko zikienda, zinathibitisha pia ubora wa ligi yetu. Yeah.
Naam, shukrani. Mimi ni kushukuru afisa wa habari wa bodi ya ligi.
Asante sana. Asante sana.
Basi naamini ukiwa kama mtazamaji wetu umenufaika kwa kile ambacho amekiweka bayana, amekiweka wazi, amekifafanua kupitia hapa kwenye kurasa za kupendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa nami Bombo Nixon, nyuma ya kamera ni Bruno Karolela.